Tuelekee katika maeneo ya Bonde la Ufa, ni katika mji wa Eldoret pale ambapo mwanahabari mwenza Keter yuko pale kwa sasa. Tuungane naye moja kwa moja Eldoret. Ngome hiyo wanasema nini kuhusiana na maadhimisho haya ya siku ya wafanyakazi?
Naam, shukran sana Wakesho. Ulivyosema, niko hapa katika uwanja wa Huruma viungani mwa jiji hili la Eldoret ili kuweza tukuungana na wafanyikazi ambao pia walikuwa wanafuatilia sherehe hii wakiwa hapa, ili watuambie pengine kutokana na ile hotuba ya rais ni kipi ambacho wanaweza kukisherehekea kutokana nacho. Pengine tuanze na wewe, anza na jina lako na utuambie, je, hotuba hiyo ya rais umechukulia vipi?
Okay, mimi ni Bwana Peter Dima. Mimi ndio chairman wa Uasin Gishu Celebration Committee, ambapo sisi tunafurahia vile rais anataka kuunganisha Wakenya wote ili Wakenya wakae na amani. Jambo mzuri ni ya kwamba kiongozi akubali kila kiongozi wakae pamoja ili Kenya ikuwe moja, na pia tunaambia wananchi wengine wafuate hiyo hiyo ili nchi ikae na amani, hasa leo siku ya wafanyakazi. Tunatarajia president akiongea lazima tuongeze kitu ili kwa sababu uchumi iko ngumu, na pia tunasema lazima usupport serikali ile yenye iko kwa mamlaka kisera, na kama sera ya serikali haikufurahishi na wewe ni mfanyakazi wa umma, wewe jiuzulu ili raia mwingine akuje implement hiyo policy ili nchi ikae na amani. We want the president to complete his one term, kama amemaliza nini ile vitu yenye alituambia atatekeleza, na lazima wafanyakazi wale wako kwa serikali hiyo wamsaidie kutekeleza.
Shukran sana. Pengine tumpate mwingine. Tuliona katibu mkuu wa COTU Bwana Atwoli aliweza kusema angependa, alitoa pendekezo kuwa ile other deductions zitolewe katika basic salary, ifanywe kutoka kwenye basic salary, si kwenye gross salary. Sijui maoni yako ni lipi?
Tunatazamia yale yote ambayo yalisemwa leo katika ile bustani la Uhuru ya kwamba itatekelezwa. Na ukiona mfanyikazi sasa hivi utaona ile payslip imelemewa sana, na tunaomba serikali ya kwamba hata wakitoa yale ambayo wanatoa katika ile payslip, kwa mfano ile ya housing, huyu mfanyikazi awe na asilimia fulani ambaye anaweza nunua, anaweza chukua hiyo nyumba kwa bei ambayo iko chini kidogo, kwa sababu ili afurahie akiendelea kulipa. Na pia ile collective bargaining agreement CBS iwe negotiated mwanzo wa miaka 5, si mwisho, kwa sababu mwisho katika vyuo vikuu, kama mimi ndiye kinara wa chuo kikuu cha Eldoret, tunaomba kwamba ile CBS ikuwe negotiated at the beginning of the cycle, not at the end of the cycle. Na serikali wasingojee tu wafanyakazi ili wafanye migomo, wafanye kitu ambayo inaitwa predictive. Unajua zamani ilikuwa reactive, sasa ikakuwa proactive. Sasa tunataka predictive, wajue kwamba wafanyakazi ikifika miaka fulani kuna mambo ambayo wanahitaji, na hiyo wafanyikazi wa Kenya watafurahia.
Na swali moja tu kwa sekunde 30. Hebu tuambie, rais kile ambacho amekisifia sana ni mambo ya NSSF. Amesema hadi kwa sasa kwa miaka miwili wafanyikazi wameweza kusave pesa mingi sana hapo hivyo, ikizingatiwa ukikompea na hapo nyuma ilivyokuwa. Pengine kama mfanyikazi uonaje hilo?
Ya kwangu kama mfanyikazi ninakubaliana na hiyo saving, ile kitu tutatia manane proper management of that fund, because ukiretire unaambiwa ngoja, unalipwa kwa installment, and this is said to be a pension scheme. A pension scheme, at the exit unapewa vitu zako zote, unaenda. Two, if it is a pension scheme, really pension scheme, let management of that fund be proper. Two, three, I would encourage the president kutia manane in the fundings of education sector. This is a sector that actually is the future of the country. And if it is not funded properly, We have no future.
Shukran sana. Kwa sababu ya muda tutaweza kukatizia hapo kauli ya wafanyikazi hao kutoka jijini Eldoret, ambao kauli mbiu yao ni kuwa ni lazima pesa ambazo zinaweza kukatwa kwa minajili ya zile savings za NSSF, marupurupu ama mshahara wa kustaafu, iweze kulipwa kwa wakati. Kwa sasa narudisha kwako Wakesho.
Asante sana mwanahabari mwenza Steve Keter kutoka maeneo ya Uasin Gishu. Bila shaka ni ngome yake kuu. Rais William Ruto anatoka maeneo haya, na tumesikia kauli za baadhi ya wakazi wa maeneo yale ya bonde la Ufa.